Aya ya 10. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Ndio huyo unayemtaja wewe Asia binti Muzahim. Allah mwenyewe, sio mimi. Sasa kamuulize yeye ubora gani alionao mpaka akampigia mfano kwa waumini. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, Allah amepiga mfano kwa waumini wa kupigiwa mfano kwenye Qur'ani, imraata Firaun. Wa kwanza ni mke wa Firaun, nambari 1. Wa Maryam binta Imran kawekwa nambari 2. Na yule ni Muislamu na familia yake kazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu. Lakini nambari 1 ni mke wa Firaun. Idh qalat, ubora wake umekuja pale alipokuwa na maamuzi ya kishujaa, akasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu naomba unijengee mimi mbele yako uko kwenye mamlaka yako nyumba ya janna. Huyu ni mke wa Firauni, na Firauni ni mfalme mkubwa, tajiri, mwenye uwezo, dola yake super power. Hakutaka vilivyoko vya kwa Firauni, kamwamini Allah na akaomba ajengewe nyumba peponi. Kwa mwanamke mwingine, kuna wengine wanaritadi hapa, wanachukuliwa na Wakristo kwa kufuata maisha mazuri na matanuzi. Huyu kaacha kila kitu katika vitu vya dunia na akasema, wanajini min firauna wa amalihi, Mola wangu niokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalimu. Huyu kaamini, kamwamini Musa, na wakati Musa kwa mustawa wa kilichojiri ni adui wa Firauni, kamwamini Allah na mtume wake, na alikuwa ni mfuasi mzuri tu. Ndio ubora wake umekuja hapo. Nafasi aliyokuwa nayo yote akaona si lolote si chochote, na hayo maneno aliyoyasema kuomba, hapo yuko kwenye adhabu, anaadhibiwa. Alipojua tu Firauni kwamba huyo anamshabikia Musa, kamwadhibu kwa zile adhabu zake za autadi, anaadhibiwa, ndo kaomba maneno hayo. Kwa hiyo Allah kaichukua ile imani yake ni ya kiwango cha kupigiwa mfano. Swali la kwanza. La pili, au hujaridhika hapo? Haya, kwa kutafuta radhi yake tunaambiwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Sasa kuna watu wanafanya ibada lakini sio kwa ikhlasi. Wanapofanya ibada zao hawakusudii kupata radhi ya Allah, wanakusudia mambo mengine ya kidunia. Wa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo ukifanya jambo lako nia si kutaka radhi ya Allah, jambo lako Allah halichukui, hatolidhamini, hatolilipia, analipa kile alichofanyiwa yeye. Sasa hivi kuna uchaguzi huko mbele. Sasa kuna watu wengine sasa hivi waliojaza fomu washapita majimboni, wataingia sana misikitini. Akisikia kafiwa kafika, pamefiwa kafika, anatoa na mchango, anatafuta kura. Anayofanya ni mema, lakini nia yake ni kumiliki nyoyo za watu. Sasa Allah humlipa kwa ile nia yake, nyoyo za watu zitamuelekea, watampigia kofi na kura watampa, ndo alichokitaka, lakini kwa Allah hana thawabu yoyote. Na hilo umenifahamu au bado? Umenifahamu? Basi ndo kuna ibada Mungu anazikubali alizofanyiwa yeye, kuna nyingine hazikubali na wala hazilipi zile ambazo hazikuwa addressed kwake, mfanyaji hakumkusudia yeye, hazikubali Allah, hazilipi. Hata swala unaokuja kusali si kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kuna mtu unamdai humu ndani ndio umemfuata, leo huyu jamaa ananipiga chenga akigoja nikasali msikitini kwake, akitoka naye. Sasa hata hiyo swala yote hutoiswali kwa khushui, unamchunga huyu jamaa sijapita mlango mwingine. Haya, inshallah. Imam kasema ana maongezi kidogo, kwa hiyo namwachia maiki alafu ataomba yeye dua. Asalamu alaykum.
Yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, wanafunzi.